Simba ndio timu ambayo imetengeneza Tanzania au tuseme taifa kama taifa kuiwekea picha nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Tunakubaliana nayo kwenye hilo?
Mimi kwa hoja yangu niko tofauti kidogo. Simba kuwa imechora ramani kwenye soka la Afrika, kwangu mimi nadhani bado, kwa sababu hatuna kikombe. Mafanikio, unaposema umechora ramani, watu wamefanikiwa, umeleta kikombe. Unapoleta kikombe unaleta chachu kwa wengine kwamba wai huyu amefikia mafanikio. Robo finali sio mafanikio. Nimeona watu wameenda mbali kusema Simba ni last born wa CAF. We ni muhuni ambaye amefika finali, nusu finali ya kombe ligi ya mabingwa barani Afrika, unamhitaji second born. Aya, ambao amechukua ubingwa. Ukisema last born, last born wa CAF ni Pyramid. Kwa muda mfupi, kwani Pyramid na Simba ipi timu kongwe? Si Simba ina miaka mingi. Pyramid wakafuata sayansi ya mpira, ni uwekezaji, wamenyang'anya Mayele Yanga Afrika hapo, si ndio? Tazama ambacho amekifanya kwa muda mfupi. Pyramid ukiangalia haina ukongwe kuliko Azam. Leo Azam inajitafuta hatua ya makundi, unaelewa? Uwekezaji ambao waliokuwa nao Pyramid ndio uwekezaji wa kiushindani, ndio yale tunarudi. Timu imefanya vibaya kwenye mashindano ya CAF. Sasa mimi siilaumu. Aliyekuambia mashindano ya CAF ni kujaribu nani? Weka mzigo, si ndio? Wenzako wanakuja semi final, wanakuja raundi ya kwanza quarter final, wewe umezunguka miaka yote huko hapo hapo. Sio mafanikio. Mafanikio ni kama Pyramid. Kwangu mimi siamini kama Simba imechora ramani ya Afrika, sio kweli, sio kweli. Kuchora ramani ya Afrika njoo na ndoo. Na ndio maana hata wakati wa fainali ya Simba na Berkane ilipomalizika, nani alikuwa analia? Berkane aliyefanikiwa au Simba ambaye amekosa kikombe? Si Simba.